Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Kiingereza kuwa ni second wind. Na second wind inaelezwa kwamba ni kurudi kwa nguvu ambazo mtu zilimuishia. Kwa kurudi nguvu zile kunamwezesha kuendelea na kile alichokuwa anafanya ambacho alishaonekana anashindwa, sasa nguvu zinarudi, anakimalizia kwa namna nzuri. Na neno hili limekuwa maarufu kwa wale wanaoshiriki mashindano ya mbio, wanariadha, kwamba alikimbia pumzi zikamuishia, baadaye akapata second wind, akaweza kumaliza mbio zile na kushinda. Neno hili amelieleza Ibnul Jauzi akitupigia mfano wa sisi tuuzingatie mfano. Yeye amelieleza kwenye mbio za farasi. Anasema innal khayla idha sharafat ala nihayati almidmari, farasi kwenye mbio akifikia mwisho pale, badhalat qusara juhdiha litafuza bisibaq, anahakikisha anafanya juhudi yake yote, anatumia nguvu zake zote ili aweze kushinda kwenye yale mashindano. Kisha Ibn al-Jauzi akasema fala takunil khayla aftana minka, wewe Muislamu usiruhusu farasi akawa mwerevu zaidi kuliko wewe. Kwamba tuko mwisho wa mwezi wa Ramadhani, badala ya kuiga mwenendo ule ukapitiwa na second wind ya kuhakikisha unamaliza ili lengo la Ramadhani la kupata takwa lipatikane, ikawa sasa mwisho hapa unapanga kurudi kwenye yale yasiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Yeye anasema wasia wake, farasi asiwe mwerevu kuliko wewe. Kwa nini? Fa innamal a'malu bil khawatimi, kwa sababu matendo yote yanazingatiwa mwisho unamalizaje. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema innamal a'malu bil khawatimi, matendo yanatizama mwisho, huyu mtu anamalizaje. Pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema msifurahishwe na mtu chochote kile anachokifanya, lakini angalieni anamalizaje. Anaweza kufanya matendo mazuri sana ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, lakini mwisho akamaliza vibaya. Kwa hivyo innamal a'malu bil khawatimi, tuko mwisho wa mwezi wa Ramadhani, tuzingatie maneno haya kwamba matendo yanatazamwa mwisho wake, mtu anamalizaje. Ibn al-Jauzi yeye anasema fa innaka idha lam tuhsin al-istiqbala, kama mwanzo kwenye kupokea Ramadhani hukufanya vizuri, la'allaka tuhsin alwadaa, inawezekana hapa mwisho ukafanya vizuri ikafuta yale mapungufu ya mwanzo. Mwingine katika wanazuoni pia akatuambia, anasema al-ibratu bikamali nihayati, mazingatio ni kwenye ukamilifu wa pale mwisho unapomaliza, la binaqsi albidayati, sio kwenye mapungufu ya pale ulipoanza. Fa idha lam tuhsin alistiqbala, kama mwanzo hukufanya vizuri, fa ahsin alwadaa, fanya vizuri hapa mwisho, jitahidi ufanye vizuri kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza hili, tujifunze, tuzingatie, tufanyie kazi kwa kusema la tujabu biamali ahadin, msifurahishwe na tendo la yoyote kati yenu, hata tandhuru bima yuhtamu lah, mpaka muangalie anamalizaje, mwisho wake ukoje.
Na mwisho ndo unaoanzisha maisha yanayofuata. Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi, kila mja atafufuliwa kwenye kile alichofia, alikufa kwenye hali gani, kwenye matendo gani. Ramadhani inakwisha, tufanye jitihada ya kuhakikisha tunamaliza vizuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu nyingine ameita kuchukia mtu kurudi kwenye mambo asiyoyapenda Mwenyezi Mungu baada ya kuwa kishaokolewa. Hiyo ni dalili ya kwamba huyo mtu amepata ladha ya imani. Kama alivyosema vile vile, mtu muovu ni yule ambaye ataukosa msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Wanazuoni wakasema dalili ya kuwa huyu kakosa msamaha ni kuwa Ramadhani inakwisha, anajipanga kurudi kwenye yale aliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani. Anawaambia wale aliyokuwa analewa nao, anawaambia aliyokuwa anafanya nao maasi kwamba imebaki siku chache narudi, jitayarisheni. Huyu itakuwa hakuupata ule msamaha. Mwenyezi Mungu anatuambia wa'bud rabbak, siku zote endelea dumu kwenye kumwabudu Mola wako, hata yatiyaka al-yaqin, mpaka umauti ukukute. Hakuna wakati wa kupumzika. Dumu katika ibada, dumu katika kufanya kheri mpaka umauti ukukute katika hali hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amesema, wa idha arada Allahu bi'abdin khairan ista'malahu, kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kwa mja wake kheri humtumia. Aliposema neno hili la kumtumia, masahaba wakataka ufafanuzi, wakamwambia, ya Rasulullah, wa kaifa yastamiluhu, anamtumiaje? Yani vipi Mwenyezi Mungu atamtumia mja wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi thumma yaqbidhuhu alayhi. Mwenyezi Mungu kumtumia kwake ni kule kumwafikisha kutenda matendo mema kabla ya kufa, na kisha umauti ukamkuta mtu yule akiwa katika matendo mema. Ndiyo Mwenyezi Mungu kumtumia mja wake. Inawezekana sifa yake haikuwa ya mambo mema, alikuwa mtu muovu sana, lakini kutumiwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa sasa amewafikishwa kufanya kheri na kisha anafia katika kheri. Kutumika huku inawezekana mimi na wewe pia tumo. Kwa kabla ya Ramadhani watu wanakujua ulivyo. Ndani ya Ramadhani hii inayoondoka watu wanajua namna ulivyobadilika, kwamba umekuwa mtu wa kheri, umepata taufiki ya kutenda yaliyo ya kheri. Jambo lililokubwa na muhimu ni wewe mwenyewe, Ramadhani inakwisha, kulinda yale uliyoyapata Yasije yakapotea, kwa sababu khiari ya kuyalinda na kuendelea nayo au kuyawacha tumeachiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Jambo hili likawashtua masahaba, wakamuuliza, wa man yaba, na ni nani huyo atakayekataa? Akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ameingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi huyo amekataa. Tumemtii kwa kutenda tulioelekezwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tukirudi kinyume, maana yake tunaingia kwenye waliokataa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri, atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao wamemtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupitia kumtii huko wakastahiki kwa watu wa peponi. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.